Karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 7 tulisha pale ambapo mara baada ya mama mwenye nyumba kutoka kunionyesha msitu ule kuweza kutupa taka, niliingia ndani na simu ilikuwa inaita. Je, alikuwa ni nani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Halo. Kaka, mambo? Salama, siwajibu. Uko poa wewe? Nikalaki kwa sauti ya upole huko nikiwa mwenye furaha. Mimi niko poa. Sasa mwenzio sina salio, lakini nakuambia kwamba kesho kutwa ndio naondoka shule. Wewe unaondoka Masasi? Nikawaje kwa mshangao nikiwa najinyanyua pale kitandani na kusimama. Ndio. Ah. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba hata hatua gani? Si ndio nimekupigia hapa nikuage jamani? Ah, kuaga gani huko sasa? Hata kama nina zawadi nitakupaje sasa? Una zawadi yangu? Ndio. Naomba niletee basi. Inabidi wewe uje uchukue. Si unajua mimi niko kazini afu bado ni mgeni. Aliguna siwajibu. Nini tena jamani siwajibu, mbona unaguna? Njoo bwana upaoni hata nyumbani kwangu. Nikazungumza kwa sauti ya bembelezo huku nikiwa najikalisha kwenye moja kati ya kiti mle ndani mwangu. Sasa mbona sipajui unapokaa na kuelekeza? Kwanza hata sio pa kupotea. Sina nauli. Tatizo nini? Mimi nakutumia nauli. Kweli? Kwa nini nikudanganye jamani, si wajibu wangu. Unatuma saa ngapi? Kwani unakuja saa ngapi? Nakuja kesho. Nakutumia muda huu huu. Kweli? Ndio, si wajibu wangu nakutumia. Basi nitakuja kesho baada ya kumaliza kunywa chai. Kwani ukija kwangu huwezi kunywa chai? Njoo unywe chai huku huku bwana. Inabidi kwanza niwaage wazazi, si unajua naishi na baba na mama. Watakubali kweli? Nikahoji nikionyesha hofu ya binti yule kutokuja. Hawawezi kukataa. Sasa mwenye simu anasema salio lake linaisha. Basi hiyo hela tuma humu humu. Alizungumza, lakini kabla hajamaliza mazungumzo simu ikakata. Nilipoitoa sikioni kuangalia nimpigie tena, simu yangu haikuwaka tena, ilikuwa imezima chaji. Yani ishazima tayari. Nilizungumza kwa ghadhabu huku nikijipiga kwenye paji la uso wangu. Nilibaki nimeganda, roho ikiwa inaniuma sana. Sikujua kabisa hata ni wapi mahali walipokuwa wanachajisha gonga simu, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshazoea kuiacha katika maduka ya shuleni ikiwa inachajiwa. Nilipata wazo, nikatoka mle ndani mkoko mkoko nikiwa nimeshikilia simu yangu mkononi. Muda mchache baadaye nilikuwa nje ya mlango wa nyumba kubwa. Giza nalo lilikuwa limeshaanza kuingia. Nikaanza kubisha hodi kwa kugonga mlango. Hivi niliambiwa kwamba kuna wapangaji wenzangu humu. Mbona siwa? Nilikuwa nawaza vile kutokana na ukimya mkubwa katika nyumba ile. Mawazo hayo yakakatishwa mara baada ya yule mama kujitokeza mlangoni pale. Samahani mama, naomba nisaidie simu yako mara moja niweke laini yangu, kuna mtu niwasiliane naye. Akanitazama kabla ya kuanza kuzungumza. Shida nini kwani? Imezima ghafla mama. Sasa siuichaji? Ndio sijui wapi pa kuchajia mama. Unachekesha kweli wewe. Si hapa? Sijakuelewa mama. Nilizungumza kwa mshangao mara baada ya kauli ile. Nilishangaa sana kauli ya yule mama kwa sababu tangu nifike kwenye ile nyumba nilikuwa sijawahi kabisa kuona umeme wa sola, gesi wala umeme wa TANESCO. Sasa iweje aseme simu inachajiwa pale? Nikabaki na swali hilo kichwani. Hebu leta simu yako nikakuchajie. Nikampatia simu. Toa basi laini, wasilaini na huyo mtu wako, weka kwenye simu yangu. Alizungumza vile huku akiwa ananipatia simu yake niweze kuweka laini yangu. Nikafanya kama alivyokuwa anataka, nikamkabidhi simu yangu huku ya kwake nikiwa nimebaki nayo ikiwa na laini yangu. Akaingia ndani. Nikabaki nimesimama pale nje nikijaribu kumwangalia kama atatoka kupeleka simu ile mahali. Niliganda hadi nikachoka, lakini hakuweza kutoka. Kiunyonge nikajisogeza kwenye mlango wa chumba changu huku nikiwa naitafuta ile namba ya siwajibu niliyokuwa nimesevu ambayo ndio ilinitafuta muda mchache uliopita. Nikaipiga, japo nilikuwa busy na simu hiyo, lakini macho yalikuwa kwenye mlango wa nyumba ile kubwa kutazama kama yule mama atatoka. Nilikuwa natazama tu. Anachaji mle mle ndani au anatumia betri ya gari?
Nikajiuliza swali hilo ambalo sikupata kabisa jibu lake, kwa sababu tangu nifike katika nyumba ile sijawahi kuona kabisa kama ni nyumba yenye umeme. Sasa alikuwa amepeleka kuchaji wapi ile simu? Nikajiuliza swali ambalo sikupata kabisa jibu la haraka. Alafu mbona kumepoa sana hapa? Ina maana wapangaji wengine hawapo? Bado nilizidi kujiuliza maswali lukuki katika kichwa changu kipindi nikisubiri simu ipokelewe. Mara simu ikapokelewa. Halo kaka, sauti kupitia kwenye sikio langu ikasikika ikitokea katika spika za simu. Ilikuwa ni sauti ya mwanaume yule aliyekuwa amepokea mchana. Zamida kaka, ni salama tu. Sasa halo kaka, huyu mtoto ametoka, ila ameniachia maagizo hapa kwamba we pesa itume humu itanifikia, na ameongeza nikwambie kwamba unsubirie stendi mapema tu atakuwa amefika. Akatoa maelekezo hayo yaliyonifurahisha sana katika moyo wangu. Nilikuwa nimefurahia sana kusikia maelezo yale. Kwa hiyo kesho uhakika kaka nakuja. Bana, hivi nilivyokuambia ukazania utani. Mtoto ndo amenipa maagizo hayo. Afu nikwambie kitu kaka. Je, niambie brother. Nikazungumza kwa shauku. Hivi mtoto huyu unimpa nini? Maana sio kwa kukusifu huku. Nikaangua kicheko mara baada ya kuulizwa swali lile. Jamna kaka, ni kwa nini unasema hivyo? Anakusifia kila nda. O kaka handsome, o mara nzuri. Kumuuliza kwenyewe huyu ndo nani? Anambii, alo mtoto amekukubali huyu. Nikaongeza kicheko kingine. Jamna kaka, mimi ni binamu yake tu kaka. Alo ndo maana kufanya kukusifia, kumbe ni binamu kinyama cha hamu. Ya, sawa bro. Basi nakutumia 10,000. Yakija hiyo kesho utampatia 10,000. Ila kabla hajatoka naomba unibipu kwanza. We wala usikonde, yani lazima nkudipu. Basi sawa kaka. Jina la line umesajili nani? Imedi Alfani. Hemedi? Hiyo hiyo Imedi Alfani. Sawa. Nikakata simu huko nikiwa na furaha sana siku ile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizuru. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tukutane katika sehemu ya 9 ndani ya Msitu wa Gwizuru.